Kulikoni Lucky Eriano? Unajua bili mia ikifika saizi huwa hajameza dawa.
Mambo madogo. Kiwanjani mambo mazuri. Kwanza kikubwa ama taarifa ambazo za kuvunjika, ambazo zimefika moto moto, ni kwamba baada ya wale waniaji urais, nazungumzia shirikisho la kabumbu nchini FKF.
Ndio.
Walikuwa waniaji wanane.
Kuna Alila, kuna Peris, kuna Hussein Mohamed, kuna Tom Alila shamtaja, kuna Shimanyula Toto mwenyewe, ndio, kuna Bari Otieno, kuna Amimo, nani na nani tumesahau,
Kuna Alila, Peris, ndio, Tom Alila, Shimanyula, Toto, ndio, Amimo, ndio, ndio, Kempes,
Kempes, ndio, alafu wanane rafiki yako Nyamweya.
Sam Nyamweya.
Bas,
Leo hii bodi ya uchaguzi imewakilia wote wanne, wote wanane,
ndio wote. Ala,
Mpaka nanio pia.
kila mmoja yuko ndani.
Mpaka huyu mtoto wa kike.
Doris Petra yuko ndani.
Si walisema hiyo ndio njia atatumia kumzuia, maanake akipita pale ni hivyo, uchaguzi ni wake huu.
Sasa sikiza hii. Tom Alila amesema baada ya kila mmoja kupitisha makaratasi yake, maana kama bodi imeangalia kama ulisema ulipe hiki, umelipa kile, umefuata kila kitu, uko na good conduct na vitu vyote vile sawa. Lakini kama wewe una malalamishi, tukutane kotini. Kwa hivyo Tom Alila amesema kwamba yeye anashangaa kwa nini Nick Mwendwa pamoja na Doris Petra wameenda mihula miwili, huyu amekuwa rais, huyu amekuwa naibu wake. Ushaona? Mbona wakati huu tena mnasema kwamba mlikubalisha tu nambari, huyu akuja kama rais, huyu anakuja kama naibu wake, tena mtakwenda mihula mingine.
Sasa wakienda kotini, si process yote itakuwa halted.
Bila shaka
So ina maana kwamba kutakuwa na uchaguzi au wengine wataendelea kuhudumu.
nahisi kwamba koti itaamua kama iwapo are they eligible kuweza kuwania tena ama haitakuwaje.
Wewe niulize swali, wakiwa wanakuwa cleared ni presidential candidates peke yake au pia running mates wao?
Hii nchi inachokesha pia.
Wote, maana tiketi moja hiyo.
Wote manake sasa
Haya, huyu wa Petra ako na good conduct.
Ndio sasa hapo tuna pale.
Bro, kama bodi imempitisha na maana ako nazo.
Ngoja angalia, mimi
Unajua sasa ngoja hii bodi anga hata achana mambo ya hii bodi.
Kama bodi imempitisha.
ni swali nauliza jamani.
Na maana yake kama wewe hii bodi wewe umepewa kazi na mwenyewe umepewa kazi na hii bodi. Hii bodi imekwambia kwamba imekuajiri wewe. Utanikata vipi? Unaambia ai wewe mzee haitaweza.
Manake kweli hapo nao ni kweli.
Maana yake ambaye ameajiri bodi ni FKF, ushaona?
Kweli kweli kweli.
Kwa hivyo itakuwa vigumu sana umweke nje useme kwamba ai mzee naangalia hapo kata zako kidogo.
Angalia, mimi naangalia hivi. Ni Mwendwa tena. Haki ya Mungu. Manake sasa watamtoaje kwa mfano?
Itasumbua hii. Itasumbua.
Watamtoaje?
Watamtoa vipi? Maana yake kama bodi imeshampitisha kwamba yuko sawa.
Na niliwaambia. Jamani nyinyi hamjui kucheza hii game bwana.
Anasema tuko na saba tayari.
Yaani na tumepitisha na bodi. Kuna mtu anataka atoe. Mwambie Alila atoe kesi mahakamani.
Alafu Pete yuko hapa na giggle.
Anashangaa hizi ni nini?
Nakwambia hii itabidi tu rais atusaidie. Haitabidi rais.
Unasema?
Hii haitatusumbua.
Na si rais wa mzuka.
Si rais wa mzuka, ni Rais William Ruto.
His Excellency.
Maana yake kunavyoenda
Tuanze na Kindiki. Kindiki kidogo anaweza sikia. Rais ako busy.
simu tu ya rais.
Ha?
Simu tu.
Rais ako busy.
Hata kama yuko busy apige simu moja. Maana yake kama tutarejea pale pale, ina maana kwamba tutasonga mbele.
Mimi nasema hivi. Jamani, FKF is an independent body. Iachwe ifanye mambo yake inavyofaa kisheria. Tusitake influence kutoka ofisi. Unajua tusitumie mamlaka vibaya. Usitake kumtumia rais vibaya.
Unajua bro, nataka niongee na mwananchi wa kawaida.
Unajua kuna vitu vingine tunataka tujiulize tu, ni kitu kipi ambacho maybe unahisi kwamba hujafanya au kwa miaka 8 unahitaji kufanya kwa
Nataka niongee na mwananchi wa kawaida nimuelimishe.
Ndio.
Sheria Kenya inaruhusu presidential candidate ama governor apige miula
miwili.
Ndio.
miwili, sio?
Ndio.
First 5 years and the next 5 years.
Ndio. Naam.
So seme Ruto na Gachagua wampiga the first 5 years. Alafu akapiga the next 5 years.
5 years.
Alafu msikizaji anaweka Gachagua rais, alafu anakuwa naibu wake. Kama kwa mfano tuchukue mfano wa Ruto.
Ndio.
Alafu tena wapige miaka mingine ngapi?
10.
10. Is it even fair?
Msikilizaji, na mimi nataka kuuliza swali. Na mimi pia nataka kuuliza swali.
Ai, si wale.
Is it even fair?
Ikatokea hivyo ama iwe hivyo, wakulaumiwa ni wale wanaogombania au ni
Naam. Naam. Wapiga kura.
Wapiga
wapiga kura?
Wapiga kura bro,
kura, wapiga kura.
Sasa don't blame it on the alcohol.
definitely. We blame the who?
Tuseme delegates kama wataamua kwamba, kwa sababu najiuliza swali, ukiangalia pia Nick Mwendwa ana hoja, anasema mimi muhula wangu ulikuwa interfered with wakati wa caretaker government, wakati wa serikali ilivyo interfere na masuala ya running of the federation.
Ndio wataamua, Nilimaliza interfere
Sasa mimi sikumaliza 8 years ama namna gani? Kwa hiyo nataka
bila shaka.
Kwani caretaker silipiga mwaka jamaa alipiga miaka mingapi?
Mwaka moja tu.
Sasa
huo mwaka mmoja uonaje wewe? Kuna vitu vilikuwa vimesimama.
7 years na 1 year. What is 7 years in front of 1 year?
Sasa mimi nasema hivi, wale wapiga kura ndio, kwa sababu
Ndio wataamua. Lakini shida ni kwamba ndio wale wa kupiga kura tunasema kwamba ndio wataamua. Lakini ukipata kwamba mtu ana njaa siku ya kura anaambiwa kwamba chukua 100,000, 200,000 uweka mfukoni utapiga kura.
hao kitu gani kinachowazuia hawa waniaji wengine nao wasifanye? Unajua pia tusiwe kila siku ni makosa, yes, lakini iwe kila siku unalia tu nimeibiwa.
Wanasema it is the opportune time ya
Lakini vitu ambavyo hutokea bwana.
You know
kuwa delegate sasa hivi.
ndugu yangu, kwa sababu
Oye, kuwa delegate shingapi? Kuwa delegate shingapi?
Tutoke kwa mada.
mimi najiuliza hivi, tusiseme kwamba eti wananunuliwa sijui delegates nini.
Ati wana njaa
Kama hao delegates wanapenda soka ya Kenya, kama wanawazia mambo yabadilike na wanawazia wale watoto wa under
obuchi utokee. Na kama wanawazia kwamba vijana wetu ndio
Walete mabadiliko.
17, basi waangalie kwamba ni nani ambaye atakuwa mwaniaji na pia atakuwa rais mpenda soka.
na CECAFA kule atabadilisha. Exactly.
Sijui kama mnanielewa, kwa sababu tusiseme kwamba tu oh, watu wananunuliwa, oh, sijui nini, oh, angalia delegates, for the love of the game, for the love of the game,
The ball is in your court. The ball is in their court.
Naam.
musikubali kununuliwa kwa peni mbili mkaharibu maisha ya Wakenya.
Ya vijana na wana michezo wetu.
Sasa kuna delegate mmoja yuko kule Kanyadhiang, hajui hata nini kinaendelea. Yeye anajua tu Nick Mwendwa.
Si ndio siku ya kura akiambiwa tu kwamba jamani, ukiangalia pale tu
Kanyadhiang huko. Nick Mwendwa anapiga hiyo, hajui nini kinaendelea.
Nasemaje? Nasemaje? Hata Sam Nyamweya alihudumu na alienda nyumbani.
Sema. Kwa hivyo wataenda.
Kwa hiyo nasemaje? Hata huyu naye kama ameamua hataki kuenda, ipo siku ataenda.
it will come to pass. It will come to pass.
Unajua wadau, wajua hakuna kinachodumu daima dawamu chini ya jua.
It is not life and death. Pigo
Bila shaka
Hata wewe leo ukapewa.
tena zaidi.
Jamani, tulikuwa na uongozi wa Rais Daniel Toroitich Arap miaka 24.
24 years.
Nani alidhani kwamba Moi siku moja atafukiwa?
Maanake ilikuwa unaambiwa, oi, Moi wa Uganda nani? Maanake yani wajua Moi tu yani ndio rais.
Imagine. Kwa hiyo mimi huwa inaniuma sana kwamba hapa tulipo baada ya miaka 60 na baada ya kupata uhuru hatuna infrastructure ya maana.
Bado soka yetu inaregarega.
Talanta zipo. Hawa wachezaji pia wanaenda compete, kuangalia watu wanao compete nao.
zimekandamizwa.
Watu wana nutrition yao inapangwa,
Angalia bingwa mtetezi katika makala ya kombe la dunia.
Pigo tena zaidi.
data analytics zinafanywa. Hawa watu wana ni project. Hawa watu wanaambiwa siku ya game, oe, oe, wachana hiyo kupiga bamba, toka hapo Githurai tunaenda game. Imagine.
Unaacha pikipiki unaenda kupiga game.
Unaenda pikipiki, unaenda kupiga game, una njaa, hujakula, umefungiwa nyumba.
In fact, baada ya game unabeba ukishamaliza game unabeba shabiki ambaye amekuja
Unapata mwanadada ananyonyesha. Mwanadada ananyonyesha mtoto kiwanjani.
Shabiki kama referee.
kutizama.
Inasikitisha jamaa. It is not a laughing matter. Bwana, angalia, we are wasting the talents of our people.
Eh bwana, we need change. We need change. And the buck stops with wewe delegate ambaye
Delegate.
You know.
unapiga kura pale. It's as simple as A, B, C. It is about time tufufue soka yetu.
Na we Nick Mwendwa, kama kuna kitu hujafanya, enda ufanye kwako nyumbani. Miaka yako imetosha.